Naam, hebu jaribu kumsikiliza huyu muhabi anavyotata, sawa, utagundua jambo kwamba anachokizungumza na uhalisia nje pamoja na ufahamu, kuonyesha kwanza akili ya kukifahamu hichi kwanza hana, analazimisha ufahamu ambao haupo kwenye mafasidi ya ufahamu mbovu kama huu. Hii ndiyo tabu tunayokutana nayo katika zama hizi. Hii mihabi hii iliyopewa sawa vikakaliwa katika manabiri zao, kisha akamulikwa na kijitivi hapo, basi yeye uropoka tu kakalisha hapo mikalio yake, kisha anaanza kutoroma kama hivi, haipo hii, haipo. Anakataza nini? Sikiliza.
Alaihi wasallam kwamba Mtume alitoa salamu. Baada ya kutoa salamu akawaambia sahaba zake, haya sasa tunainua mikono, bismillah, nad'u, mimi naomba na nyinyi aminu, nicheni dua baada yangu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، امين. تقبل منا انك انت السميع العليم، امين. تقبل منا انك انت السميع العليم، آمين. دua baada yangu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، امين. تب علينا.
Matahin wallah, anahangaika na kitu gani huyu? Anatetea minyoo yake, sawa. Anakataza dua ya imamu baada ya salamu, kwamba kama imamu kamaliza swala wasiombeane chochote cha kheri, na akifanya hivi imamu amemkhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wake huyu bwana. Naam, sasa ngoja, unajua mtu mwingine kuna wakati tu ukitumia dozi kubwa sana, sawa, pengine ndo unalilewesha kabisa, unalikuta limelala porini, wala alikuelewi unazungumza kitu gani. Twende na akili yake hivyo hivyo, tunamuuliza dua ni kitu gani? Hichi kinachofanywa na imamu huwa kinaitwa nini? Mimi najua tafsiri ya kwamba ni ibada, sababu dua ndiyo ibada, dua ni ibada. Adduau, sawa, huwa al-ibada, dua ni ibada. Sasa maadamu ni ibada, ibada kwenye dua ni ibada, imefungwa na hali. Ndo namuuliza huyu sasa, ili ajue kwamba anachokiongea ni sio ni miseresere pumbavu kabisa hivi. Imefungwa na hali, imefungwa na zamani, imefungwa na kaifia, au imefungwa na taakati ya wakati. Dua imefungwa kwa maana dua ifae nje ya swala, sawa, kabla ya swala au ndani ya swala. Dua imeruhusiwa mtu aiombe kabla ya swala, ni dua anaweza akaiomba yeyote au imamu yeyote. Ndani ya swala dua imekubalika, na nje ya swala dua imekubalika, maadamu ni ibada ambayo haijafungwa na wakati maalum. Hasa ni ule utaira wa kwamba anakataza adhkari, lakini anajaribu kuchomekesha na dua kwamba hii nayo vipi? Uchizi wa mwisho kabisa hii. Hii mijamaa ina kera hii, tunalazimika kuzungumza kwa sababu inapotosha watu hii mipumbavu. Sikiliza wewe. Sikiliza, ndani ya swala kuna dua. Kama imesihi dua tena ya imamu na sisi tukaitikia amin kwenye swala takasifu, je, tukitoka nje ya swala kwa nini sisi? Ingelikatazwa ndani ya swala basi. Ndani ya swala imamu huwa lazima atuombee dua, ihdina sirata almustaqim, sawa, ihdina ya maulana, tunakuomba Mwenyezi Mungu as-sirata, sio ihdina as-sirata, sawa sawa, as-sirata almustaqim mudhafu ilayhi mustaqimi, ihdina sirata, sawa, almustaqim. Ihdina tafsiri yake ni nini? Tuongoze ya Rabbi. Maadamu ni fi'il amri ambayo inatoka lidani inakwenda lilali kwa Mwenyezi Mungu, inafidisha nini? Fi'il amri. Huyu hata anajua hizi malasiki za faali katika fi'il amri. Fi'il amri anasema kanuni ya fi'il amri ikiwa lilali ila dani, sawa, inafidisha alujubu waluzumu. Sikiliza wewe, sawa, mseteka, unanielewa? Msoketa. Ikiwa amri inatoka lildani ila alali inafidisha dua, ndio ihdina ni amri, sawa. Amri ya Rabbi.
Sasa huwezi kumwamrisha Mwenyezi Mungu kwa sababu amri inatoka chini kwenda juu, inafidisha nini? Inafidisha dua. Kwa hiyo ile ni dua, ihdina siratal mustaqima. Tena Bwana Mtume anasema akifika imamu ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, sawa, inatakiwa asemeje maamuma aliye sawa, al-imam idha qala al-imam, katika hadithi sawa ya Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala, tumwambie imamu akisema ghairu almaghdubi alaihim wala dhalin faqulu. Bwana Mtume anasemaje? Anatufundisha Mtume Muhammad. Wewe unasema hii Mtume juu, si ni dua? Nini ni dua? Semeni nini? Amin. Dua yeyote imeswihi kwa sababu hii ni dua, maombi. Maombi yeyote. Sisi ambao tunasikiliza lazima tuseme amin. Na nini maana ya amin? Labda huyu bwana hata angelijua tafsiri ya neno amin, pengine labda imecheka cheka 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 cha akili yake imetoboka toboka kama chekecha, angefahamu na ufahamu mbovu. Jumhurul ulama wanatuambiaje? Hebu kwanza msikilize.
Innaka anta tawwabur rahim. Amin. Pangekuwa hadithi hiyo sahihi iko nukila bi asanida sahiha thabata an
Una tafsiri akili yake unagundua linalozuia pumbavu la mwisho. Sasa wewe kama unataka hadithi iliyo sahihi ya nini? Kufaa dua kwanza, tukubaliane dua haipo. Maadamu dua ipo, basi imeachwa watu waombe kabla ya swala, iwe nje ya swala, baada ya swala. Sasa sio lazima mpaka iwe Mtume angelifanya baada ya swala. Iliachwa huru, Mtume kaifundisha dua watu waombe. Fadua ndio mukhul ibada. Hiyo hadithi wewe huijui kwamba dua ndio kila kitu. Sasa fadua mukhul ibada, tuliambiwa tuombe wakati gani? Si wakati wowote, iwe nje ya swala, iwe ndani ya swala, sawa, vyovyote. Huyu bwana vipi huyu? Mbona anatuchanganya? Na inaachwa sasa, inajiona kwamba yenyewe inaweza sana kufumusha mishuzi, kumbe inanukisha. Ni perfume hii, perfume. Sasa tunakwambieni mjomba, mnatunukisha vibaya sana, ni miharo ya ajabu. Nini maana ya amin? Allahumma stajib inda jumhuri ulamai, wamekubaliana hivyo kwamba ya Rabbi tukubalie hichi ambacho imamu anakiomba. Rabbana atina fi dunya hasana, ni dua ya Rabbi, tunakuomba katika hii dunia mema na akhirani mema, na utukinge na adhabu za moto. Hawa maamuma wakasema amin. Ubaya wake unatokea wapi mpaka wanang'ang'ana hichi hakifai, hichi hakifai? Hii mijamaa imechanganyikiwaga, lakini haijitambui, inakera sana. Kwa hiyo somo dogo kama hili unachanganyikiwa. Sikiliza Alimamu Nawawi anatuambiaje? Yusannu ta'min, ni sunna kuitikia amin likulli man fari'a min alfatiha. Maana yake ni sawaan kana fi sala au kharijiha. We pumbafu sana wewe. Sikiliza Alimamu Nawawi, hivi vitu hata mvisomeshwi nyie. Alhafidhu An-Nawawi anatuambiaje? Ni sunna kuitikia amin pale inapomalizika suratul Fatiha. Wewe ukisikia bisiri suratul Fatiha ikamalizika hiyo, kisha Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Tunaambiwa hivi ni sunna kuitikia amin maamuma au wale wanaosikiliza dua ni sunna waitikie amin, wawe ndani ya swala au kharijiha. Khariji ni kitu gani mjomba? Ni nje, ni nje, kwa maana tuwe ndani ya swala na nje ya swala. Hivi vitabu hamsomeshi wenyewe wapumbavu.